Duniani bwana, pesa inatafutwa kwa kila namna. Kuna watu wanafanya kila mbinu hata za kujizalilisha ili tu waweze kupata pesa. So bwana, unaambiwa kuna kijana mmoja bwana amegundua mkewe si mwanamke bali ni mwanamume, na amegundua hivyo ni baada ya siku 12 ya ndoa yao. Na kila alipokuwa akimuomba tendo la ndoa anasema yupo kwenye siku zake. So bana, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 26 kutoka huko nchini Indonesia amepatwa na mshtuko baada ya kugundua kuwa mkewe aliyefunga naye ndoa siku 12 zilizopita hakuwa mwanamke bali ni mwanaume aliyejifanya mwanamke kwa lengo la kumlaghai ili aweze kujipatia pesa. Kulingana na mtandao wa South China Morning Post, unaeleza kwamba kijana huyo amejulikana kwa jina la AK alikutana na mwanaume huyo aliyejitambulisha kwa jina la Adinda Kanza mwenye umri wa miaka 26 kwenye mtandao wa kijamii mwaka jana, mwaka 2023, na walikuwa wakiwasiliana kwa njia ya mtandao. AK anaelezwa kuwa tangu aanze kuwasiliana na Kanza kwa njia ya mtandao wakati wakiwa kwenye mahusiano, alikuwa akivaa mavazi ya Kiislamu ambayo yalimfunika uso wake wote, jambo ambalo limeelezwa haikuwa shida kwake, kwani aliamini binti huyo ana maadili ya Kiislamu na ni mcha Mungu. So bana, wawili hao baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, mwaka mmoja, walifanya mipango ya haraka ya kukutana ana kwa ana, na wakati wakipanga mipango ya harusi yao, Kanza alidai kuwa familia yake haiwezi kuhudhuria hivyo kwani hana wazazi. So hata hivyo bana, baada ya siku 12 ya harusi yao, AK alianza kupata wasiwasi juu ya mkewe, kwani alikataa kushiriki tendo la ndoa kwa madai kuwa yuko kwenye siku zake, na alikuwa akikwepa kukaa na kuzungumza na familia ya AK, na alikuwa akivaa mavazi yake ya kujificha muda wote hata akiwa na mumewe. Baada ya wasiwasi huo, AK alianza kumchunguza, ndipo alipogundua kuwa Kanza ni mwanamume na alitambulika kwa jina la Aish, na wazazi wake wote walikuwa hai na wenye afya njema, na walieleza kuwa hawana taarifa za mtoto wao kufunga ndoa. Hata hivyo, Aish alikamatwa na jeshi la polisi na alikiri kuwa amefanya hivyo ili ajipatie pesa za AK na familia yake, ambapo mpaka sasa amezuiliwa na anakabiliwa na mashtaka ya ulaghai na anaweza kufungwa hadi miaka 4 jela. So bana, hii ni taarifa kutoka huko Indonesia juu ya huyu kijana ambaye ajifanya mwanamke ili aweze kumlaghai kijana mwenzake pesa. So bana, tuwe makini sana bana, dunia ya sasa hivi bana, watu hawamuogopi Mungu kabisa. Hebu drop comment na utuambie hapo, je, umefanya mbinu gani ya ajabu kuweza kujitafutia pesa? Drop comment hapo chini, utakometisha kinoma noma. Bye bye.